Hii ni mada yetu, ukweli wa Biblia. Ndugu, kuna utofauti gani kati ya wafanyakazi wanaomtumikia Mungu na hawa wanaofanya biashara ya neema ya Mungu?
Asante sana. Ukweli wa Biblia unavyosema ni hivi: wao watumishi wa Bwana ni kama bwana wao, kama bwana wao alivyofanya kazi na wao ndivyo wanavyofanya kazi. Mathayo 20 fungu la 26 inatuonyesha kwamba Yesu anawaagiza kwamba mlipewa bure na pia hivyo nao wanatakiwa kutoa bure. Wanapenda mioyo kama Mwokozi wao alivyopenda mioyo. Hawa watu hawamtishii mwanadamu wanayemhubiri kwamba atapata laana asipotoa zaka au sadaka. Wanataka kwanza moyo wa mtu uokolewe na upate wokovu. Si watumishi wa mshahara. Waraka wa pili wa Wakorinto sura ya 12 fungu la 14, Paulo anasema kwamba sitafuti mali kwenu, bali ninawatafuta ninyi. Watumishi wa mshahara wanatafuta mali, si kutafuta wokovu wa watu. Watumishi wa Kristo wanataka wokovu wa watu na kuwafanya wapate uzima wa milele. Hawa watu wa Mungu ni washiriki wa Biblia, ndiyo kanuni yao, ni msingi wa imani yao, kwa kila jambo, kwa kila fundisho, kwa kila maamuzi yote wanayoyafanya wanatii na kutumia sauti inayosema hivi ndivyo Bwana asemavyo, wanatumia imeandikwa. Hawa hawatumikii tumbo, Mungu wao ni Kristo. Wako tayari kujitoa, kutoa maisha yao, uhai wao na mali zao kwa ajili ya kuokoa mioyo. Lakini watumishi wa tumbo wa Filipi 3:19, Mungu wao ni tumbo. Usipoweka kitu chochote kwenye tumbo lao, wako tayari kukuangamiza na kukumaliza, na undugu wote unaisha. Hakuna undugu wa imani na wala hawafanani na Kristo. Lakini watumishi wa Kristo wanafanana na Kristo. Huo ndio ukweli wa Biblia.
Sikilizeni ukweli wa Biblia. Kwa nini mwaendelea kuliwa? Hamujui kwamba matepeli wamekuja wanaotumia Biblia kwa kujinufaisha? Watumishi wa kweli wa Mungu wanataka okovu ya watu, hawang'ang'anii mishahara au pesa, heshima na mali. Sikilizeni ukweli wa Biblia.